Wahenga wanasema nyota njema hung'ara asubuhi. Mie kila asubuhi huwa ni muda muafaka wa kuanza siku yangu kwa kuzingatia afya yangu. Kwa kawaida huwa napenda kuanza siku na chai au maji yaliyochanganywa na limao. Limao ni kitu kidogo sana, lakini faida zake huwezi kuamini kama hujawahi kutumia. Leo hii naomba nikudokeze kidogo ili nawe upate kujua. Kuna faida nyingi sana za kutumia limao, hasa wakati wa asubuhi, wakati mwili umekaa bila kula usiku kucha. Kati ya nyingi, hizi hapa chache za kufanya kufikiria kuanza kutumia limao. Kitu cha kwanza, limao husafisha mwili. Limao husaidia kusafisha uchafu usiohitajika mwilini kwa kusaidia mmeng'enyo wa chakula na kulifanya ini lifanye kazi kwa uzuri. Asidi iliyopo kwenye maji ya limao huua bakteria walioko mdomoni wanaosababisha harufu mbaya ya kinywa. Ni vizuri kama ukinywa limao baada ya kupiga mswaki ili kupata matokeo mazuri, na hivyo naweza kusema limao huweka harufu nzuri kinywani. Limao pia huleta kinga mwilini. Baada ya kuingia kwenye mfumo wa chakula, limao huupa mwili nguvu. Hii husaidia kuondoa uchovu na msongo wa mawazo pamoja na wasiwasi. Kupunguza uzito, nyuzi nyuzi za pectin, yani pectin fiber, zilizomo kwenye limao husaidia kuzuia njaa na hivyo kutopata hamu ya kula mara kwa mara. Kuongeza kinga mwilini pia ni kazi mojawapo ya limao. Malimao yana acid, ni chanzo kizuri cha vitamini C ambayo ni nzuri kuzuia baridi na homa. Malimao pia husaidia kuimarisha ubongo na mishipa ya fahamu kutokana na kuwa na madini ya potassium. Vile vile potassium husaidia kuzuia shinikizo la damu. Cha kushangaza kabisa, ukiwa unakunywa maji ya limao mara kwa mara, unapunguza kiwango cha asidi mwilini mwako. Hii ni kutokana na ukweli kuwa limao haitengenezi asidi mwilini baada ya kumeng'enywa. Kutokana na hii, husaidia sana kupunguza asidi ya uric ambayo ni chanzo kikuu cha uvimbe mwilini. Limao pia huondoa mikunjo na makovu mwilini. Maji ya limao huweza kuondoa makovu na mikunjo kwenye ngozi. Huweza vile vile kupunguza makovu makubwa kama ukinyunyizia kila mara. Kutokana na uwezo wake wa kusafisha damu, maji ya limao huacha ngozi ikiwa inang'aa na yenye afya. Husaidia kufanya uache kunywa kahawa. Je, wewe ni mlevi wa kahawa na unataka njia ya kuacha? Basi kunywa kikombe cha maji ya moto chenye mchanganyiko wa limao. Hii ni dawa tosha, huwezi kuamini hadi ujaribu, na ukishajaribu hutaweza kurudia tena kutumia kahawa. Watu wengi hujiuliza, je, unatakiwa kutumia limao kwa kiwango gani? Kama una uzito mdogo chini ya kilo 70, unaweza kula nusu limao. Kama umezidi kilo 70, unatakiwa kula limao zima kwa siku. Ukifanya hivi kila siku, utaanza kuona mabadiliko muda si mrefu. Karibu kwenye ulimwengu wa afya. Jaribu kutumia limao na uone uzuri na faida zake kwenye mwili wako. Jua kuwa vitu vizuri mara zote huwa havina gharama, ni vile vile unavyoviona kila siku. Cha msingi ni jinsi ya kuvitumia. Ukifanya matumizi sahihi ya vitu, hakika utaona maisha yanakuwa mazuri. Asante na endelea kuwashirikisha wale wapendao ili waweze kufahamu umuhimu na uzuri wa limao.